Rais wa Marekani Donald Trump ametumia mamlaka yake ya kura veto dhidi ya sheria iliyopitishwa na mabunge yote mawili inayoweka kikomo kwa uwezo wa rais wa Marekani kuanzisha vita dhidi ya Iran.
Yeah, I had a mask on for a period of time. Well, I can't help it if you didn't see me. I mean, I had a mask on, but I didn't need it. And I asked specifically the head of Honeywell, I said, I wear a mask, and he said, well, you don't need one in this territory.
Trump amechukua hatua hiyo huku akiendeleza kampeni ya kutaka Jamhuri ya Kiislamu kuwekewa shinikizo zaidi.
And as you know, we were far away from people, from the people making the masks. They were making the masks.
Trump ametaja sheria hiyo kuwa ya madarau iliyoundwa na chama cha Demokrati kama sehemu ya kushinda uchaguzi mkuu wa Novemba tarehe 3 kwa kukigawanya chama cha Republican.
But I did put a mask on, and it was a Honeywell mask, actually. And I also had a 3M mask, and I had about 4 other masks. But I did have it on.
Bunge la Senate lenye idadi kubwa ya Warepublican linatarajiwa kupiga kura ya kukataa maamuzi hayo ya Trump hii leo Alhamisi.
Predictably, these huge historic efforts have encountered some challenges along the way.
Mswada wa kupinga mamlaka ya veto ulipitishwa na baraza la wawakilishi mwezi Machi kabla ya Senate kuchukua hatua sawa na hiyo mwezi Aprili.
Now, the Senate Intelligence Committee is holding a virtual hearing on the nomination of Representative Ratcliffe to serve as the next Director of National Intelligence.
Hatua hiyo ni ya hivi punde kwa baraza la Congress kupinga nguvu za kikatiba za White House kutangaza vita.
This is an extremely important post that demands a candid.
Baadhi ya Warepublican waliunga mkono mswada huo wa kumzuia Trump kutangaza vita dhidi ya Iran, lakini haukupata idadi ya kutosha kuzuia hatua hiyo.
Predictably, these huge historic efforts have encountered some challenges along the way. There's no way the federal government could make years.